Leo nataka niwaulize swali. Nani mrembo? Nani mrembo? Nani kasuka? Nani hajamaliza shule? Nani muongo? Nani kashebwa na mamake? Nani atembea na Rayvanny? Nani ametembea na Konde? Nani alivujisha picha? Nani mdangaji? Nani?
Tunalikumbuka lile sakata la Harmonize, Paula, Rayvanny pamoja na Kajala. Ni moja kati ya sakata ambalo lilikuwa kubwa sana na kila mmoja alilifuatilia kwa ukaribu sana eze Bongo Touch. Nafikiri mnakumbuka tuliweza kusogezea hapa update zote ambazo zilikuwa zinaendelea. Sasa moja kati ya video ambayo imeendelea kutrend huko TikTok ni hii ambayo inamuonyesha mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula ambaye yeye yuko na rafiki yake. Sasa huu ni mchezo wa TikTok na kama umesikiliza vizuri hii hapa video na kuitizama utakuwa umeelewa. Sasa moja kati ya pointi ambayo watu wengi wameizungumza na kusema kwamba huenda ikawa ni pointi ya ukweli ni baada ya swali ambalo Paula aliweza kuulizwa na huu mchezo wa kwenye TikTok kwamba ni nani ambaye ameweza kutoka na Rayvanny, lakini pia ni nani ambaye ameweza kutoka na Konde ambaye anafahamika kama Harmonize. Nafikiri majibu utakuwa umeyapata na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameanza kuvizungumza, vimekuwa vina mjadala mkubwa sana ambao umeendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ifahamike tu kwamba Paula ni mwanafunzi kwa mujibu ambavyo mara nyingi wamekuwa wakijibu, lakini kwenye TikTok hii ameweza kuthibitisha kwamba ameacha shule, hajamaliza, unaelewa. Lakini pia kwenye TikTok hii ameweza kuthibitisha kwamba alitoka na Rayvanny na anatoka sijui sasa na Rayvanny au vipi. Lakini pia kuhusiana na kutoka na Konde Boy ambaye ni Harmonize, napo pia inaonekana kutokana na TikTok hii ambayo imeendelea kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha ni wazi kabisa kwamba aliweza kutoka naye kimapenzi. Hatufahamu sasa kuna ukweli kiasi gani, huenda ni mchezo tu na ni mambo ambayo yamezidi kuendelea kwa sababu ni issue ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Of course huenda yeye pia ameweza kutumia fursa hiyo kuweza kufanya joke na kuwaonyesha Watanzania kwamba tusipaniki sana, maisha yanabidi yaendelee. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetoa comments nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali, na wengi sana wameanza kuzungumza jinsi ambavyo maisha na malezi, yani ni kama mambo yamezidi kuanza kuibuka upya kutokana na jinsi ambavyo mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula alivyokuwa anaishi, na wengi wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na malezi ambayo amekuwa akiyapata kutoka kwa mama yake ambaye ni Kajala, lakini pia wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na elimu yake. Na kwenye TikTok hii tunasema kwamba Paula ameachana na masuala ya shule. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kufuatilia, na comments nyingi zimekuwa za maswali mengi ikiwa ni kweli au sio kweli. Wengi wanajaribu kutamani kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea na ni kitu gani hasa ambacho kimemsibu labda kuweza kuifanya hii hapa, kwa sababu imekuwa kubwa sana, and of course watu wamekuwa wakiifuatilia na wengi sana wamekuwa wakijaribu kuzungumza, na nimekusogezea wewe ili pia uweze kutoa maoni yako kuhusiana na jinsi ambavyo Kajala ameendelea kumlea mtoto wake, lakini pia mambo ambayo yaliweza kutokea huenda yasiharibu future ya mtoto wake, kwa sababu tufahamu tu kwamba kuna reality show ambayo inakuja baina ya Paula pamoja na Kajala, ambapo ni moja kati ya reality show ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na watu wengi sana wamekuwa wakisubiri kwa utamu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea, na kiukweli huenda kuna uhalisia fulani hivi ambao wanaweza wakauigiza kwenye hiyo reality show ambayo imekuwa nzuri sana kwa watu wengi sana wakisubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea na kitu gani haswa ambacho kitatokea. Ni kitu ambacho kimeendelea kuzungumzwa sana na watu wengi sana wameendelea kutoa maoni yao, na imekuwa ni kituko fulani hivi, kila mtu amecheka, ameenjoy, unajua zile, na kiukweli mambo yamezidi kuwa matamu hata zaidi kwa sababu Instagram pia imeweza kuchangamka. Lakini mbali na kuchangamka, wengi wamekuwa wakimzungumzia sana Paula kwa sababu wanadai pia aliweza kutoka na Harmonize na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya picha ambazo ziliweza kusambaa pia kwenye mitandao ya kijamii. Kesi ilikuwa kubwa, tuliweza kupiga story na Harmonize naye akaweza kujibu wazi kwamba ameweza kusamehe kila kitu ambacho kimetokea na maisha yaendelee. Na hata Mwijaku DC aliweza kuthibitisha na kusema kwamba kila kitu basi kitakuwa sawa kwa mwanaume kuweza kumsamehe mwanamke. Hiyo ni rahisi zaidi na ilikuwa sahihi zaidi kwa Harmonize kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea, lakini pia tumeona kwa Paula ameweza kuviweka tena kwenye mitandao ya kijamii na hivyo watu wakaanza kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia Usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.